Wengi tofauti na ilivyozoeleka, na hii ni kufuatia tukio la kuibuka samaki hovyo ziwani na baadhi wakiwa hai, wengine wakiwa wamekufa. Mwanahabari wetu Projestus Binamungu ameshuhudia tukio hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Licha ya shughuli za uvuvi mara nyingi kufanyika nyakati za usiku katika maeneo haya ya mwaro wa Butuja wilayani Ilemela jijini Mwanza, lakini leo ilikuwa tofauti. Neema ya samaki iliyowafika wakazi wa hapa imewalazimu shughuli hiyo kuifanya kutwa nzima na hivyo kukusanya samaki wengi zaidi ya ilivyozoeleka. Katika tukio hilo inadaiwa samaki waliibuka kutoka chini ya ziwa na kuelea juu ya maji, tukio ambalo linatajwa kutokea kwa nadra.
Leo tutakula samaki wazuri kwa sababu mbao wameibuka, hawana hata ile sumu. Kila mwananchi leo tutafurahia kuhusu na samaki kwa sababu kila sehemu unapokwenda utakuta samaki wazuri, mboga ametengenezwa safi. Hatuna wasiwasi katika kanda yetu ya ziwa.
Sisi tunafurahia kwa sababu gani? Hizi samaki zishaadimika mno. Sasa kama leo tunaona sherehe samaki, huwa tuli samaki. Kwa mfano kama leo ndo tumepata na sisi sherehe ya kula samaki.
Castus Edward ni mvuvi aliyejikusanyia zaidi ya samaki 2000 katika neema hiyo. Imani yake ni kuwa samaki hawa hawana madhara kwa matumizi ya binadamu.
Hao samaki kwa ujumla ni fresh, hawawezi kuwa kumwathiri mwanadamu kwa sababu tunawahi kuwahifadhi sehemu ambayo inahitajika.
Uchafuzi wa ziwa ndio imani ya wenyeji wa hapa kuwa ndicho chanzo cha hali hiyo.
Sasa unakuta kuna mchafuko wa maji. Sasa wakishaibuka hawawezi tena kurudi kuwa hai. Sasa leo hii ukiwachukua, tunakutana na fisheries wanakukamata kwamba una degere una nini, lakini hakuna cha degere. Kila mwaka inaweza kutokea mara mbili au mara moja.
Uwaga kuna ugonjwa fulani waki kule chini maji yakichafuka wanakosa hewa ya kupumua, ndio maana waga wanaibuka ibuka juu juu.
Kwa mujibu wa wakazi wa mwaro wa Butuja, wingi wa samaki hao unadhihirisha ni kwa kiwango gani bado ziwa Victoria linao samaki wa kutosha kumudu kuendesha maisha yao kwa miaka mingi ijayo. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.